Kutokana na idadi ya talaka kuwa kubwa nchini, wanandoa wameshauriwa kuwa na uvumilivu katika ndoa ili kuepukana na talaka hizo. Kauli hiyo imetolewa na Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kabi katika hafla ya kuwakabidhi vyeti wahitimu wa mafunzo ya ndoa mkupuo wa 11 yaliyofanyika Masjid Jamu Zinjibar uliopo Mazizini, mkoa wa Mjini Magharibi B, Unguja.
Talaka zile tu basi ndio sababu. Kwa sababu kama hizo, mfano wa huyu taja, ndio sababu kama hizo ambazo kwa zinafanya kwamba paiko talaka. Lakini wajibu watu wasubirie, wanaume wavumilie, wanawake wavumilie, wasubirishane, wanasihiane mpaka ndoa zidumu, mmoja afe amzike mwenziwe, na peponi wakakutana pamoja vile vile, kwa sababu mtu mke mzuri peponi ni yule ambaye kuwa kafa nawe naye hukumwacha na nyote mkawa watu wema.
Kwa upande wake, katibu wa Mufti Sheikh Khalid Ali Mfaume amewataka wazazi kushirikiana katika malezi ili kumjenga mtoto katika maadili mema.
Niwaombe sana, baada ya haya mafunzo kuna mambo jamani, hebu tushirikiane sasa hivi. Tushirikiane katika swala zima la maadili. Nyinyi ambao mmepata haya mafunzo, kina baba, kina mama, tushirikiane katika swala zima la maadili. Kwa kiasi kikubwa maadili hayako mazuri sana, hayako maadili vizuri sana kwa upande wa ngazi ya familia, hata katika jamii.
Naye mwalimu wa mafunzo hayo Sheikh Simba Hamisi ameeleza kuwa sababu kubwa inayopelekea ndoa nyingi kuvunjika ni vijana kuingia katika ndoa bila ya kuwa na elimu ya ndoa hizo.
Faida kubwa tunayoipata katika mafunzo haya ni kwamba kwanza tunawasaidia vijana hasa wanaotarajia kuingia kwenye ndoa kupata msingi muhimu kabisa kuelewa nini Uislamu unasema juu ya ndoa zao, kwa sababu ndoa nyingi zinavunjika mapema. Msingi mkubwa wa maharibiko hayo ni kwamba vijana wanaingia kwenye ndoa kabla ya kupata mafunzo. Ndoa katika Uislamu ni sehemu muhimu sana, kwa sababu ni sehemu ya kujenga ukoo. Kwa hivyo tangu kuanzisha mafunzo haya, ikiwa huu ni mkupuo wa 11, karibu watu zaidi vijana 3,000 tumeshawapa mafunzo haya na tunawafuatilia.
Nao wanafunzi wameelezea faida walizozipata kupitia mafunzo hayo.
Jifunza mengi ikiwemo swala zima la malezi ya watoto wa Kiislamu, nimejifunza jinsi ya ugawaji wa mirathi na mengine mengi ambayo nimejifunza kwa takriban miezi 3 hapa, na nashukuru karibu ya yote ambayo nimejifunza hapa nimeanza kuyafanyia kazi, yakiwemo hayo masuala ya ulezi na mengineyo ambayo tumefunzwa hapa kwa muda huo.
Nimefaidika sana na mafunzo haya ya ndoa, kwani nimejifunza mengi ambayo siyajui, na pia nimepata elimu mpya kama vile kutoa dhana potofu kama mafunzo ya ndoa ni kwa wale ambao wameolewa tu, lakini kumbe mafunzo ya ndoa ni hata kwa wale ambao hawajaolewa.
Mahafali hayo yalifuatiliwa na ugawaji wa zawadi kwa Mufti wa Zanzibar na walimu wote waliofanikisha kukamilika kwa mafunzo ya ndoa ya mkupuo wa 11. Nikiripoti kutoka Mazizini, Mariam Alei wa Bomba TV Zanzibar.